More than 100 families in Homa Bay County are calling on the government to stop plans of evicting them from their land. The residents of Suba Central Sub-County are worried that the National Youth Service could force them out of their land irregularly. Their issues stem from the NYS's initiative of erecting beacons to demarcate the boundaries of its land. The residents complain that the NYS has encroached on their parcels of land throughout the demarcation done this month. The situation is now forcing them to quit their homes and farms. Addressing journalists at Nyadenda village, the residents said the NYS had encroached on their land with the intention of evicting them.
1986 youth walilima hapa Beacon, wakafika hapa boundary yao. Sasa 2026 tena wakarudia tena boundary ingine tena mpya. Sasa hii shamba yao inazaa ama inapanuka kama Lake Victoria.
Watu wa youth waliingia hapa wakahamisha watu tena. Sasa watu wa youth tena wameleta prison tena, wanataka kuhamisha sisi tena. Sasa sijui mimi taenda wapi.
Na sisi tunawaambia hakuna mtu atakayepiga mtu yeyote. Tunataka watu wafuate sheria, na kama kuna shida yoyote mahakama iko. Na ndio sababu tumesema ya kwamba tumepatia serikali siku 7. Wakikataa kutii hiyo amri ya kuleta hizo stakabadhi zote za kuthibitisha ya kwamba hao wana Nyadenda ambao wako hapa, hii ni ardhi yao, basi hakuna budi ila tuende kotini.
Kwa hivyo kitu tunataka, nataka niambie waziri wa ardhi Alice Wahome achukue ofisi yake, wakuje hadi ground hapa Suba South, wakuje wakae na wananchi, walete stakabadhi zao zote zenye inaonyesha hizi ardhi ni zao, si ya wananchi.
Women drawn from the Evangelical Women Alliance staged